Asante ndugu yangu.
Zidi kuwa kijana tu.
Jana na mimi jana ulishuhudia dabi jana, eh?
Nilikuwepo kabisa.
Ulikuwepo pale ukawa kuna hisia zilikuwa zinakujia kama wakati wangu ule ndo nipo pale.
Nilikuwepo. Hiyo haiwezi kukosa. Ndio.
Kuna vitu unawishi yani ningekwepo na mimi pale.
Ndio kabisa.
Lakini pia mapambano wakati mwingine kuna moment fulani kwenye maisha unatamani zikutokee. Kwa mfano ukiwa uko uwanjani unacheza, watu wanakuzungumzia na unawasikiliza. Wanazungumza namna ulivyokuwa unacheza wakati uko kwenye pitch.
Wakati uko nje. Okay.
Yaani wewe unacheza, watu wako nje. Hasa kwa moment ya jana wewe ukiwa nje, unazungumziaje wenzao ambao walikuwa wanacheza?
Wanacheza.
Jinsi wanazungumzia mimi na mimi ndio nawazungumzia hivyo hivyo pia.
Tupe analysis yako ya mechi ya jana.
Kwanza napongeza Yanga. Yanga nampongeza kwa sababu amecheza vizuri sana jana. Amecheza vizuri na amecheza kwa malengo. Ukiangalia gisi kwanza kipindi cha kwanza Yanga hawakuruhusu mpira Simba ichezee mpira mwingi kwao.
Kwenye eneo la hatari.
Kwenye eneo la hatari. Kwa sababu Simba ikishaingia mu eneo la hatari kweli inakuwa danger. Sababu wana mapasi za hapa na hapa za kupita pita zile zinakuwa danger.
Za haraka.
Kwa hiyo Yanga waliwadhibiti kule kule mbele kwanza. Kule kwa mstari wao kule.
Wasije kwenye eneo lao.
Wasije kwenye eneo lao. Wakawadhibiti. Pili, Yanga iliwadhibiti tena katikati. Uangalie Simba waliweka mkabaji mmoja. Jonas Mkude.
Jonas Mkude kama hobi.
Jonas Mkude. Yanga wakaweka wawili. Sasa Jonas Mkude kweli kwa nampongeza kwa sababu alifanya kazi nyingi sana ya ziada. Kwa sababu alikuwa mwenyewe. Na ndio maana uliona kaanza kucheza faulo. Kama ile faulo ya goli yeye ndo alifanya kwa sababu gani? Ilionekana akazidiwa. Ndio maana ya.
Okay, labda kwa namna pengine ulivyoona. Kwa hiyo na maana hizo sehemu mbili ambazo wewe uliziona ndizo ambazo umeona kwamba Simba hapo ndipo walipomalizwa katika mchezo.
Walimalizwa hapo kwa sababu na kingine Simba walikuja na confidence kama wanaanza kumfunga Yanga muda wote. Kwa hiyo mpira ni dakika 90. Yeah.
Labda mimi nataka nipate picha yako ya mechi ya dabi kwa sababu wewe ni unaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji wapo wengi ambao wamecheza hii dabi wakiwa pande mbili, ukiwa Simba na ukiwa Yanga, lakini ni wachezaji wachache mno waliopata opportunity ya kucheza dabi na wakafunga magoli wakiwa
pande hizo zote mbili.
Pande zote mbili. Hemu tupe experience kwa sababu umeshinda dabi ukiwa Simba na utupe experience ukishinda dabi ukiwa na Yanga. Kunakuwa na tofauti gani kati ya hizi timu zote mbili?
Tofauti kwanza kwa mimi mchezaji, kwanza nikicheza dabi ukiwa mtu uko experience player, lazima kwanza ujielewe kwanza mechi kama hizo. Kwa sababu ni mechi za heshima kwanza wewe mwenyewe. Mechi za heshima. Pili, unajua hapa Tanzania mchezaji ukifanya vizuri huwa mara nyingi unakuta kuna mashimu fasi fulani, unaona, yanakupongeza, njoo hivi na hivi. Kwanza mchezaji kwanza ukila
Kwa maana
Fafanua bwana TAMBWE.
Lazima unajua kwa nini?
Kwa hiyo inawezekana leo
Ukifanya vizuri lazima wakupatie kitu.
Hela za pembeni. Hela za pembeni.
Ndio kabisa. Siwezi kudanganya kwa sababu
Inawezekana leo Morrison kutoka asubuhi kuna tayari
Anaomba hela.
Lazima, hapa lazima ndugu yangu. Lazima. Kwa sababu mimi najua
Uliwahi kupata kiasi gani kingi kwa wakati mmoja baada ya
Unaweza kutoka tena milioni 2 ndugu yangu. Kweli kabisa.
Mechi gani kati ya hizi dabi iliyokupa hela nyingi?
Mechi hizo?
Mechi gani iliyokupa hela nyingi kati ya hizi dabi ulipokuwa Yanga ulipokuwa
Za Yanga. Yanga nilichukua hela nyingi kwa sababu Yanga kwanza wakati huo ilikuwa furaha tu. Wakati huo wanacheza Yanga, naanza Yanga, ilikuwa furaha na hela ilikuwepo. Mimi wakati nacheza Simba pakuwa hela, lakini nilikuwa napata pata vidogo vidogo hivi nilikuwa navipata.
Nakumbuka ndio, siku moja nakumbuka Simba na kutoka na Mtwara mmepanda basi. Simba ilikuwa na shida.
Unakumbuka eh? Yaani sisi tulipanda basi, kuna wengine wakaja na ndege.
Ndege.
Lakini ile wakati ile kile kitendo kiliniumizaga sana. Kwa sababu huwezi kupeleka wachezaji wa moja kwenye basi afu wengine kwenye ndege.
Wapandisha ndege.
Hiyo inaumiza sana.
Kwa kumbe katika hizi timu ambazo umecheza Simba na Yanga, wakati mwingine viongozi wao wanawagawa wachezaji.
Kwa kutokana na ile wakati, lakini sawa, ilikuwagaje? Sisi tulikuwa hatuna mechi hiyo siku, ilikuwa Jumamosi. Simba ilicheza na sijui ilikuwa timu gani ile ya Uganda sijui. Ilikuwa friend match sijui kama ilikuwa Simba Day sikumbuki. Unaona? Sasa wakagawa timu, wakasema wamoja wataenda na basi ili wawahi Mtwara, watangulie Mtwara.
Watangulie.
Wengine watabaki hapo wacheze, afu kesho wakimaliza Wapande ndege.
Wanapanda ndege.
Lakini sio fair. Hiyo sio fair kabisa.
Ilitakiwa kama timu wote mngebaki asubuhi mpande ndege wote.
Sisi wote twende wote, si wote. Lakini ndio hivyo basi ilitokea. Tukasema poa.
Kuna jambo moja.
Kama kumbukumbu zangu zitakuwa zipo sahihi, utanisaidia. Yanga jana anashinda mbele ya Simba ni baada ya takriban nafikiri miaka 4 hivi kama nitakuwa sijakosea. Na mara ya mwisho kabla ya jana Yanga kuifunga Simba, wewe ulikuwa mchezaji wa Yanga na ulifunga bao siku hiyo.
Nakumbuka wakati naingia Yanga, naenda Yanga. Simba mechi ya kwanza Simba alitupiga, alitufunga. Alitufunga goli moja nafungwa Okwi. Nakumbuka. Baada ya hapo mfululizo tuliwafunga mara mbili Simba. Ndani na nje. Nakumbuka mechi ya kwanza ilifunga mimi na Busungu.
Busungu Mwalimu.
Mechi ya pili kafunga mimi na Ngoma. Baada ya hapo Yanga haikurudi kufunga Simba. Yaani Simba sasa ndio ikaanza kumfunga, mara tuna draw, mara tunapigwa, ndio.
Kwa hiyo wewe umecheza Simba, umecheza Yanga. Wapi moyo wako upo?
Jana hujaniona lakini.
Sijakuona.
Sijakuona hata ulipokaa ndio.
Basi. Watakwambia wengine. Nilikuwepo. Watakwambia kwa nilikuwepo.
No,
Mimi nilikuwa upande wa Yanga.
Ulikuwa upande wa Yanga.
Nilikuwa Yanga ya.
Kwa hiyo ulikuwa upande ambao
Kwa moyo wako
Yanga.
wenye mahaba yako, si ndio?
Ndio.
Mimi bwana Hamisi nakumbuka tukio lake moja kubwa lileta tafrani uwanja wa Taifa.
Ndio.
Viti vikang'oka ile.
Viti vikang'oka 2016.
goli la mkono lile.
Goli la mkono.
Sio la mkono. Ile goli sio la mkono.
Hebu tuambie lile lilikuwaje?
Ile goli sio la mkono. Unajua nini? Kuna mpira umekuja kwenye mkono, sio mkono umeenda kwenye mpira.
Lakini ule mpira uligusa mkono.
Unasikiliza utofauti lakini. Sasa mpira ukija kwenye mkono, hamna kosa. Mpira unaendelea.
Aha.
Na wakati ule refa hata kama angeona, kwanza refa hajaona.
Hakuona lile tukio.
Hakuona. Na refa hii na kibendera hajaona ile action.
Yeah.
Kibendera yeye alikuwa anakimbia. Yeye alikuwa anakimbia afuate mpira kwenye unaenda. Unaona? Sasa wakati Mbwituta anapiga ule mpira ukapoza hapa kwenye kifua.
Kifua.
Sasa kugeuka hivi ndio mpira ukafuata mkono.
Ndio ukasa.
Na mimi nikaendelea action ndugu yangu.
Wewe ukaweka chini.
Nikaweka chini nikamalizia. Hapa refa bila kupiga filimbi, kama hajapiga filimbi lazima uendelee mchezaji. Usio eti sawa nimefanya kosa, lakini angalia, sikiliza kwanza filimbi, refa ame nani filimbi?
Yaani wewe ulitumia principle yako kwamba mchezaji unaacha kucheza pale unaposikia filimbi.
Ndio.
Kama hujasikia filimbi unaendelea kucheza.
Kama sijasikia filimbi mimi naendelea kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa sahihi kabisa.
Na nakumbuka kuna mashabiki wa Simba waliwahi kuniandikia message mengi sana. We vipi hivi na hivi eti mkono tumia mkono lakini
Mpaka wengine wakaigiza yani unafunga kwa mkono.
Maana walikuwa wanauigiza kabisa, uliziona zile?
wangu. Ya, niliziona kweli. Lakini mchezaji kama refa hajapiga kipenga huwezi ukaachilia, lazima uendelee umalizie action yako. Ndio.
Na tumeshuhudia sisi mashahidi, ukicheza timu moja kama mchezaji, ukikutana nayo ukiwa na timu nyingine na ukabahatika kuifunga, huwa watu wanaheshima, wakati mwingine watende kutoshangilia. Tambwe, nimekuona mara nyingi ukifunga Simba uko happy. Ni kwa sababu labda ya ulichotoka kusema muda mchache uliopita, kwa mapenzi yako ya Yanga labda ndio alikuwa anakupelekea unasahau fadhila ulizofanywa na Simba.
Amna, mimi timu nikiichezea kwa mafanikio naipenda. Unajua Yanga nilichezea kwa mafanikio tena sikuwa na shida Yanga. Unaona? Ya, hapo sikuwa na shida, sikuwa na yani na tatizo lolote. Unaona, kabisa nilitokea kuipenda.
Au namna ulivyoondoka Simba hukufurahishwa?
Hiyo ni maamuzi yao. Maamuzi yao unajua kuna kitu kimoja hivi. Kweli walifanya kosa kwa sababu gani? Huwezi ukaacha mchezaji siku ile ile ya mwisho ya kufunga usajili.
Ndipo walivyokuacha sasa.
Sasa hiyo inauma sana. Unajua mchezaji ukimwacha vile sasa, kama Yanga isingenichukuaga ningeendaga wapi? Ningeenda wapi?
Ilikuwa
Ningerudi nyumbani kuchunga ng'ombe basi. Unaona? Sasa bahati nzuri Yanga na wenyewe wakanichukua wakaona huu bado anafaa. Na kweli wewe huwezi kuacha mchezaji top scorer. Ligi bado inaendelea.
Ndio mfungaji bora.
Mfungaji bora afu umwacha dirisha dogo. Ni vitu sijaonaga hata Ulaya wapi, sijawahi kuviona. Sijui kama wewe ushawahi kuviona.
Wewe unahisi kwa nini walikuacha?
Swali zuri.
Walikuacha kwa mtindo ule.
Swali zuri.
Kocha amesema kama mfumo wake mimi siuwezi.
Na kocha wakati ule alikuwa Patrick
Alikuwa Fili.
Alisema kwa mfumo wake wewe huwezi kuingia maana.
ya.
Kasema hivyo mfumo wake mimi siuwezi. Sasa nitakosa kuuwezaje mtu? Unajua nini? Unajua ukikubaliwa na mzungu unakuwa unajua. Mimi wakati nafika Simba nimekuta Kibadeni, kocha Kibadeni pamoja na Julio ndio walikuwa kocha.
Wakati huo wakafika watimua wakaleta Rogarusiki, huyo Mserbia huyo.
Mm. Mm.
Sasa wakati niko likizo nyumbani, nikaja nimechelewa. Nimechelewa hapa. Mazoezi ya kwanza nikamkuta uwanjani mimi nimechelewa.
Mm.
Akaambia, sasa professional gani huyu? Mwetia wauza ndizi nyumbani. Nikamwangalia, watu wakamwambia, huyu ni scorer, ni top scorer. Mimi usiniambie hivyo. Sasa yeye angalia ana wiki mzima. Ligi na tumeanza nani? Tumeanza mazoezi lakini bado hajaja. Msio mnaletea wauza ndizi nini? Sasa hiyo siku akanipatia nizunguruke nipige round uwanjani.
Ndio unaanza sasa mazoezi chini yake.
Ndio naanza Sasa hiyo siku nilikuwa bado ingali na uchovu sababu ndege nini unaona.
Mm.
Sasa nikapiga raundi zangu kama 10 hivi nikafika na tulia. Akaita wakina Kaburu eti unaona? Ule una professional. Sasa lakini jinsi siku zilienda zinasogea mbele mbele ka change.
Mm.
Akasema kumbe huyu mchezaji anaweza. Na kumbe anaweza.
Mm. Mm.
Tokea hapo wakati tunaenda nani huko Zanzibar kufanya
Maandalizi.
Camp.
kujiandaa na mechi ya nani Mtanjembe.
Mm.
Mtanjembe ile.
Mm.
Ndio ilikuwa nani mechi yake ya kwanza Roga.
Mm.
Sasa mazoezini anaona kumbe huyu mtu anaweza.
Mm.
Basi siku ya mechi ndugu yangu nikapiga mbili. Unaona?
Hiyo mtani jembe.
Mtanjembe nilipiga mbili na dakika 70 nikaumia nikatolewa nje.
Mm.
Na siku hiyo kweli ningepiga hata 3 4.
Mm.
Nilikuwa fiti.
Ulikuwa uko vizuri?
Niko vizuri. Nilikuwa nimekama. Unajua timu kama mechi kama hizi Simba na Yanga, ukiwa mchezaji jitambue kwanza. Sababu ni mechi zinaweza zikakutoa na ni mechi zinaweza zikakuharibia.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mechi ya Simba na Yanga lazima ujiandae.
Mm.
Mimi nampenda sana Shishimbi. Unaona Shishimbi?
Mm. Mm.
Mechi za Simba na Yanga huwa anakuwa anapiga sana mpira sana.
Anapiga sana mpira.
Mimi nakumbuka tuko nani Morogoro, tuko kwenye camp.
Mm. Mm.
Eti mimi hii mechi hata niumwe aje nitacheza. Ndio ananiambia eti hii mechi siwezi iacha. Hata mimi nasikia na maumivu hapo kwenye goti lakini nitacheza tu. Na kweli Shishimbi ukiangalia mechi ya Simba na Yanga
Anawasha sana moto.
Unawasha.
anawashaga sana.
Mm.
Anawashaga na
Mimi nataka nirudi kwenye swali lile lile mwanzoni wakati Roga.
Okay, tutarejea baada kwenye tutarejea kwanza twende kwenye break fupi.
Okay.